Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana mtangazaji.
Amina. Habari za majukumu, habari za asubuhi.
Nzuri, tunamshukuru Mungu tumeamshwa salama.
Karibu sana mama, utajitambulisha ili wasikilizaji wapate kukufahamu wanaokusikiliza hivi sasa kwa majina yako, lakini pia wadhifa wako. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Rose Moses, ni mkurugenzi wa WWK jimbo la Babati. Namshukuru Mungu sana kunipa neema hii na wakati huu pia.
Asante sana. Kuna wengi huenda labda watakao wanajiuliza ambao huenda ni wageni sana kusikia neno WWK. Unaposema ama anaposikia WWK apate picha gani, aelewe nini ama kirefu chake ni nini?
Okay, naposema WWK ni wanawake watumishi wa Kristo Tanzania, kanisa letu zuri la TAG. Na mimi kama mkurugenzi wa wanawake wa jimbo la Babati na pia ni mama mchungaji wa kanisa la TAG Sinai, ninamshukuru Mungu sana kwamba wiki yetu imetufikia sasa, imebaki kama siku mbili kuingia kwenye kilele cha sikukuu ambayo ilianza tarehe 23 mwezi huu wa pili na tunamalizia kilele chake itakuwa tarehe 1 mwezi wa 3 Jumapili.
Okay.
Kwa hiyo ninawatia moyo wanawake na kuona kwamba imefika wakati wa mimi sisi kumshukuru Mungu, maana sio wote walioona siku hii na kumaliza mwaka. Yamkini miaka iliyopita tulikuwa wengi wengi, lakini wengine yamkini labda wamepumzika mbele za Bwana, ila sisi tuliobaki tunamshukuru Mungu sana kuona kwamba tunafikia sasa misimu yetu ya sikukuu na kilele inaenda kutimia. Niwaombe wanawake wajitie nguvu katika Bwana kumsubiria Mungu katika wiki hii.
Okay.
Na mambo tutakayofanya kwenye wiki hii, tutakuwa na semina mbalimbali makanisani, wanawake wakihudumia makanisani, kuinua vipawa vyao kwa namna moja au nyingine, kuandaa fani mbalimbali kanisani. Lakini pia semina hizo zitahusu mabinti, watu wenye ndoa na familia. Injili zitahubiriwa huko makanisani, wainjilisti watahubiri wanawake. Kwa hiyo tutakuwa tuna uamsho huo mkubwa ndani ya kipindi hiki kizuri cha idara yetu ya wanawake, na wanawake kuonyesha vipawa vyao. Na pia jambo kubwa ambalo tunalifanya kwenye wiki ya wanawake, tunawatambua watumishi wa Mungu na kuwatia moyo kwa zawadi kubwa nzuri ya kuambia wachungaji, sisi wanawake tuko nyuma yenu, yani tuko nyuma yako mchungaji wa kanisa la mahali pamoja. Wale wanawake wanaweza kusema mchungaji, tuko nyuma yako kwa maombi, lakini pia kutimiza mahitaji mbalimbali ya kumtia moyo mchungaji na familia yake. Lakini pia ile siku ya ibada ile ya Jumapili ya kilele, na tunapowatia moyo wachungaji wetu na kuwabariki wachungaji wetu na kuandaa kwaya mbalimbali, gonjera, shairi, utenzi, viigizo, vichekesho, vitu vingi hivyo vinaleta hamasa, vinaleta burudiko, burudani mbalimbali katika roho na nafsi tunapofanya mbele za Mungu.
Okay.
Lakini pia tutoe sadaka nzuri sana kutegemeza idara yetu hii nzuri ya WWK, na kila mwanamke wa kanisa la mahali pamoja kiongozi anaituma kwenye control number, maana kila kanisa ina control number ambayo imeishia na WS. Hiyo ni control number ya sadaka hiyo tu, kwamba ili huduma hii iendelee mbele, wanawake wafanye huduma kwenye ofisi yetu kuanzia ngazi ya tawi, section, jimbo na taifa. Hiyo sadaka inategemeza ofisi hizo zote. Kwa hiyo sasa tutoe sadaka nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Asante sana mama mchungaji. Labda kwa ambaye ndo kwanza kabisa sasa hivi anakusikia kuhusiana na WWK, dhumuni hasa la kuwepo kwa WWK katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG ni lipi?
Asante sana. Dhumuni kubwa la idara hii kuwepo ni kumfundisha mwanamke. Sisi tuna makusudi 6 ya WWK. Kusudi letu la wanawake, kusudi la kwanza kabisa ni kumbariki wanawake, mwanamke kuwa baraka katika familia yake. Yaani mwanamke anayejitambua anafanyika baraka kwa familia. Anapotumika ndani ya familia yake, anamjali mume wake, anawajali watoto wake, anaandaa mazingira, vyakula, na anasimama na ile familia pia. Huyo mwanamke anatakiwa kuwa mjasiriamali, afanye vitu. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Hakosi kupata mapato. Kwa jinsi anaamka mapema, anachelewa kulala, atailetea familia baraka. Lakini mwanamke huyo ni baraka kwa kanisa. Vile anaposimama na kanisa la Bwana Yesu, anatumika ndani ya kanisa. Na pia kusudi la tatu ni kumtia moyo mchungaji na familia yake. Lakini kusudi letu la nne ni kuwa vielelezo, kutangaza habari njema katika vijiji na miji. Lakini pia kusudi la tano ni kutegemeza vyuo vya Biblia, chuo mama na chuo cha kupanda makanisa. Lakini kusudi la sita ni kusimama na mpango mkakati wa kanisa. Kwa hiyo mwanamke ni chombo chema. Kusudi lake kubwa la Bwana na la idara hii ya wanawake watumishi wa Kristo inatumika katika vipengele hivyo sita nilivyokuambia mtangazaji.
Na kwa mwaka huu kauli mbiu ya WWK ni ipi, labda kama kuna andiko ambalo mnalisimamia kwa mwaka huu?
Mwaka huu kauli mbiu ya WWK iko kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 22. Inasema kwamba muangalie Mungu. Yeye asema tukimwangalia yeye atatuokoa. Yeye ni Mungu wa ncha zote za dunia. Kwa hiyo tukimwangalia yeye atatukomboa katika mazingira magumu tulio nayo. Na wale watu wetu wanaoenda wakiwa wamepinda shingo, Bwana wataokoa. Tukimwamini Mungu tukasimama na andiko hilo.
Kuna binti anahuenda anakusikia hivi sasa, kaona kwamba yeye kana kwamba yeye sio sehemu ya hii sio sehemu ya WWK. Unamwambia nini binti anayetusikiliza hivi sasa, au nani anayepaswa kuwa WWK?
Asante sana mtangazaji. Idara yetu ya wanawake watumishi wa Kristo, tunaposema mwanamke ni yule binti, mtu aliyezaliwa wa kike, lakini akiwa mwanachama anatakiwa akiwa na miaka 13 ahudhurie mafundisho ya wanawake, yajengwe katika msingi ya wanawake, kwamba awe mwanamke bora, awe mwanamke bora. Mwanamke asiyejihudhurisha kwenye idara hii ya wanawake hataelewa majukumu yake kama mwanamke. Kwa hiyo sisi tunamfundisha mwanamke binti kuanzia miaka 13 na mpaka anapoolewa, mpaka anapokuwa mtu mzima, anakuwa bibi. Kwa hiyo anakufa akiwa ni mwanachama wetu au mwanachama wa idara hii.
Asante sana mama mchungaji kwa maelezo haya. Labda katika kutamatisha mazungumzo yetu, una kipi cha kuambia wanawake wengine kuelekea hiyo siku ya Jumapili ya kilele ya sikukuu ya WWK?
Asante. Niwatie wanawake moyo, niwaambie kwamba sasa wanawake tumefikia kileleni. Tunapofanya hivi, Biblia inasema kila mmoja atalipwa kwa kazi yake na kazi ya kila mmoja itapimwa. Soma kitabu cha Wakorintho inaongea hivyo. Iko siku kazi zetu zitapimwa mbele za Mungu, kwamba ni mioyo ya aina gani imetumika kwa Mungu na wanatakaje. Yaani niwaombe wainue kiu kubwa katika kufanya jambo hili, wasilifanye kwa kawaida, maana iko siku hii kazi zetu zitapimwa mbele za Mungu.
Asante sana mama mchungaji, na mimi niwatakie tu maandalizi mema ya Jumapili. Mimi nategemea kuona makubwa na mazuri siku ya Jumapili.
Amina sana mtangazaji, Mungu awabariki sana. Niwatakie wanawake neema ya Mungu. Basi kwaherini na Mungu awabariki sana. Niwatakie kilele jema na nzuri ya kuhitimisha sikukuu yetu. Amina.
Amina. Uwe na asubuhi njema mama mchungaji.
Amina, nawe pia. Asante sana.
Asante sana. Tumemsikia ni mama mchungaji na mkurugenzi wa WWK jimbo la Babati mkoa wetu wa Manyara akizungumza kuhusiana na wiki hii ya WWK na kuelekea pia kilele ya Jumapili ya tarehe 1. Sikukuu hii huwa inafanyika kila mwaka mwezi tarehe Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa 3, basi sikukuu hii huwa inakuwa inafanyika. Na wewe mwanamke ambaye umesikia, lakini pia wewe binti ambaye umesikia, usikae mbali ukahisi kwamba wewe sio mwana WWK. Hapana, wewe pia ni muhusika, unapaswa kujiungamanisha na akina mama pia ambao wanatumikia Mungu, watumishi wa Kristo.